Ni Mungu Baba. Unastahili kupewa sifa wewe. Ni Mungu Baba. Unastahili kuinuliwa wewe. Ni Mungu Baba. Unastahili kuinuliwa wewe. Ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa wewe. Ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe,
Unastahili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba. Wewe. Wewe.
Ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa Bwana.
Kila mmoja mbele za Bwana, tukakataa kila nguvu zote za giza, kila network zote ambazo zinaweza kuwa kipingamizi kwa ajili ya siku ya leo. Ambia Bwana, tunakataa kila kipingamizi. Wacha kuweka uzito ndani ya moyo wako, wacha kuweka ugumu ndani ya moyo wako. Weka mbele za Bwana, Baba, ni mzigo wote, kila mzigo wote.
Katika jina la Yesu Kristo, natangaza Jehova, Baba, natangaza kuachiliwa huru Bwana, siku ya leo Bwana wa Bwana, Baba, tenda jambo mahali hapa Bwana, Baba Jehova, fungua wanao Bwana wa Bwana, tunakuja asubuhi ya leo Bwana, Baba, ninakuja leo Bwana, ninakulilia Bwana wa Bwana, wakaweze kunitetea kwa Bwana
Nataka kusema
Bwana, asubuhi ya leo Bwana,
Nataka kusema.
Pigana na wanao, pigana na huduma yangu Bwana, pigana na ndoa yangu. Asubuhi ya leo Bwana, ninakuja mbele zako Bwana, nikikuita Bwana wa Bwana, Wanaopigana na maisha yangu Bwana, pigana na wanaopigana na huduma yangu Bwana.
Yaweza mambo yote.
Yangu inaponya.
Wewe ni jemedari, Mungu usiyeshindwa Jehova. Wewe ni Simba wa Yuda, mfalme wa ajabu. Wewe ni mwanzo tena mwisho Jehova. Hakuna jambo ambalo ni gumu mbele zako, hakuna lisilowezekana mbele zako Bwana. Ndiposa tumekusanyika mahali hapa kuinua jina lako. Tunasema ni asante kwa makuu ambayo unatenda. Bwana wa Bwana, tunakualika katika ibada hii Jehova. Tunapoendelea Baba, tunaalika kibali na Roho yako Mtakatifu. Bwana mabwana, wacha ukatuongoza na Ukatuelekeze. Simama katika pengo, kwa maana unastahili Jehova. Ninadai damu yako takatifu iliyomwagika msalabani. Wacha damu hiyo Baba ikatawale katika hekalu lako. Wacha damu hiyo ikatawale kwa kila kitu Mfalme. Wacha damu hiyo ikatakase mahali hapa Bwana. Wacha damu hiyo ikatakase anga Baba. Wacha damu hiyo ikatakase vinywa vyetu Bwana. Wacha damu hiyo ikatakase mioyo zetu Baba. Wacha damu hiyo ikatakase mavazi yetu Bwana. Baba yangu katutakasa asubuhi ya leo. Yesu katutakasa Mungu wa Israeli. Ukatuosha mfalme wa Jehova. Tunapoendelea na ibada hii Bwana, wacha ibada hii ikakubalika mbele zako. Wacha ikawa manukato mbele zako. Tunanyenyekea chini ya miguu yako Bwana. Tunasema Baba, hatujakuwa wakamilifu katika matendo yetu na mawazo yetu, katika njia zetu Bwana. Baba, tunaomba msamaha wako. Yesu katusamehe kwa maneno zetu Bwana, kwa kunena kwetu Bwana, kwa mawazo yetu Jehova. Baba yangu katusamehe. Wengine tumejiinua, wengine tumejionyesha, wengine tumesengenya, wengine tumekwazika. Baba katusamehe, Yesu katusamehe katika ibada hii. Yesu katusamehe, ukatutakase Bwana, ili ibada ya Jehova ikawe ibada ya manufaa mbele zako Jehova, tusiwe tunapiga kelele. Bwana wa Bwana, wacha tukakubalike. Wewe ni Mungu mwaminifu Jehova. Asante kwa watoto wote ambao wataingia siku ya leo. Asante kwa wamama wote ambao wataingia siku ya leo. Asante kwa ajili ya wazee wote ambao wataingia. Asante kwa ajili ya vijana wote ambao wataingia. Baba, wote tunaweka mikononi mwako. Asante kwa ajili ya wageni wote na watumishi wote ambao watakaoingia katika ibada ya siku ya leo. Baba, wacha ukajidhihirisha ndani ya maisha yetu. Baba, tunapoendelea katika ibada hii, tunahitaji neema yako Bwana. Hatuwezi peke yetu Bwana, tunakuhitaji ukaenende nasi. Shika kila mmoja wetu mkono Bwana, tuelekeze katika kila kipindi. Wacha tukaenenda kulingana na Roho Mtakatifu, wacha tukaenenda kulingana na neno lako Bwana. Yesu, tawala ibada ya siku ya leo, tawala pendeza Mungu wa Israeli. Tunasimama kinyume Jehova, na roho zote Mfalme, inuka Jehova, na kuleta vita na kuleta madhara Jehova, tena vikwazo Jehova, kila giza ndani ya Bwana Baba, tunaikemea Yesu, tunakemea Baba, tunakemea Yesu, tunakemea Yesu, tunakemea
Kwa jina la Yesu.
Kila communication yote ya devotion, kila communication zote zikalaaniwe, kila communication ya Bwana, kila zote zinazofanyika katika giza, zinazotazama watu Bwana wa Bwana, Jehova Jireh, asubuhi ya leo tunakata kila connection, tunakata kila connection, tunakata kila internet, tunakata Baba, connection ya devotion, connection ya connection ya connection ya connection. Tawala katika ibada ya siku ya leo. Tawala Mungu wa Israeli. Tawala Adonai mfalme. Wewe ndio Mungu mwenye uwezo. Baba, uko na kifunguo. Tunaomba tu Jehova Jireh, wacha ibada hii ikawe mbele zako.
Sangari, sangari kaibari zai, haitari gari dai, tigari kai, nisangatiaba, bari sangari kai, haitari ba kai, sari zai, tiri kari arikati kati kari wakaiti katia, nikari zaidi tia kari, kati katia, kari bai, tiri kaita, nizari, nikari bai tia kari kai, eri kari bai erikari nizangari bai tingari ngari bai itikari bari bai tangati kari ngari kari ai tani tani nitangari bai tiri kai tari kabari zai ritari ha ari kani zari ziri pangari ziri ki ziri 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 bai kia ria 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 tia bari nikari tari tia
Fungua watu wako mfalme wa Bwana. Yote aliyeingia mahali hapa akiwa na moyo mzito, Bwana mabwana, bonda bonda moyo huo, kila uzito ndani ya nyoyo za watu wako ukaondoe, kila giza na pingamizi Yesu ukaondoe, kila roho zote za kupinga neno lako ukaondoe. Wacha damu yako takatifu ikatakaze kila mmoja. Baba, tunadai amani na utulivu katika ibada ya siku ya leo. Tutawale Jehova Jireh, onekana Mungu wa Israeli. Asante Bwana mabwana, kwa kuwa Baba unaenda kujidhihirisha na unaenda kutenda mfalme. Asante kwa wema wako, asante kwa sifa zako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwangalia asiposema amen wewe mwekelee ngoto. Kwa kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa nini unataka upigwe ndio useme amen? Halo?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pange viti, ni wakati wa ushuhuda. Tupange viti. Mama, tupange viti. Unataka utendewe nini ndio uambie Mungu amen? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata juzi yenye imekuwa kwa mtandao. Kuna msichana mmoja amechomwa na mafuta na acid. Mliona, si ndio? Kwa news. Sasa anajaribu kusema amen lakini amechomwa na acid, mdomo imejishika hivi. Wewe uko na mdomo, unaweza shout amen, unataka uforce kusema amen. Hello? Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ya kwamba tumshukuruni Mungu kama bado tungali uhai. Wakati utakuwa na shida, yeye pia atakukumbuka. Wakati ambapo uko uhai, ndipo instead ya kumshukuru Mungu, unataka tena uweze kuforce kumshukuru Mungu. Ndio sasa wakati wa shida unaanza kuja hapa mbele nasema tafadhali apostle niombee. Apostle nisaidie nimelemewa hivi na hivi. Mbona wakati ulikuwa hai, wakati ulikuwa na shida, mbona ulikuwa unamshukuru Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Anatuambia kwamba tumtafute maadamu yeye anapatikana. Halo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Apigia Bwana Yesu makofi. Ambia jirani yako ni ushuhuda. Amen. Tuketi, karibu kwa ushuhuda. Karibu kwa ushuhuda. Aliye na mwana akosi ushuhuda. Amen. Karibuni kwa ushuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu kwa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu umbali amenitoa, umbali ambapo amenilinda. Nilikuwa mgonjwa na akaweza kuniponya pamoja na familia yangu, jamii hiyo yote wazima. Nashukuru kwa hayo. Barikiwe.
Kama alikuwa mgonjwa lakini Mungu ameweza kumwondolea hiyo roho ya ugonjwa ndani mwake. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ingine kwa ushuhuda. Hii wiki hakuna mwenye ameomoka. Marina. Watu wamengojea mamilioni. Mtu akuja aseme yenyewe Mungu amenibariki na milioni 1. Halo, Bwana asifiwe. Praise God. Unajua hata kutembea tu peke yake ni ushuhuda. Na kupumua tu peke yake pia ni ushuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua sisi hatujui kuamka tu asubuhi ni ushuhuda. Si hata ushuhuda ni ile umengoja kwamba umepata sponsor sijui nini ati. Bwana asifiwe.
Amen.
Pia ni ushuhuda, lakini kitu ya kwanza sana muhimu sana ni uhai ambao Mungu anakupatia asubuhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa sababu ukipiga mahesabu wengi ambao tulizaliwa na wao tangu uzaliwe, kuna wengi ambao tulisoma na wao kutoka kuanzia primary tukakuja mpaka secondary, tukapanda panda hivyo. Saa hii ukipiga mahesabu hao wenye tulisoma na wao ni wachache sana ambao wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na ni wachache sana ambao Mungu amewalinda. Praise God.
Amen.
Hallelujah. Sasa tujivunie, jivunia kuwa ndani ya Yesu Kristo. Karibu kwa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Niliambiwa unaweza ongea na lugha yako. Mwami Yesu echombo.
Amen.
Roto pake.
Opake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu maana amenilinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyasaye anindire bikhaya siuma usimutunga.
Mungu amemlipa bure, hakuna chochote ambacho anaweza.
Anindire pamoja nde familia yange.
Amemlinda pamoja na familia yake, hata nyumbani kwao kule ushago kwa zima.
Hata Mungu vario valamu. Ngalusira Nyasaye luyari.
Anarudishia Mungu shukrani.
Mbarikiwe ndakometa ni Patrick Andalo Beatrice.
Amen. Mpigie makofi. Usiogope, wewe kuja kwa lugha yako, tolea Mungu kwa ushuhuda. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwingine kwa ushuhuda. Wewe huwezi tolea ushuhuda hata kwa Kiganda. Unaogopa.
Mungu shukurani. Pia mimi juma hili niliweza kusikia uchungu hapa kwa kitovu, lakini niliweza kumwomba Mwenyezi Mungu. Wakati huu sasa ni mimi nasikia niko mzima. Kuna wimbo ambao mnaweza, kama mnajua, mnaweza nisaidia.
Amen.
Sio mimi ambaye niombaye, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ambaye niombaye, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ambaye niombaye, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ambaye niombaye, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ambaye niimbaye, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ambaye niimbaye, ni Yesu ndani yangu. Mbarikiwe.
Amen. Mpigie makofi. Mpigie makofi. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ya kwamba sio yeye anaye. Bwana asifiwe. Somea jirani yako, ujue ukiniguza jua ameguza Yesu. Nimwambie ujue kwamba kuanzia leo sio mimi natembea. Kuna mtu anatembea ndani mwangu. Delphine, hauna jirani? Amen. Bwana asifiwe. Wewe ambia tu hata mlango utasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise God. Ni ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mko na nani?
Yes.
Hata mimi nisimama hapa asubuhi ya leo namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa umbali ambao amenitoa na mahali ambapo amenipeleka. Mimi ni mzima pamoja na familia yangu. Lakini mimi ni mzima pamoja na familia yangu, sijasikia mgonjwa yote nyumbani, kwa wazima, ametulinda pamoja na ndoa, wazima kabisa. Licha ya magonjwa, by the way, mimi naki nateseka sana kwa tumbo. Kuanzia Monday to Monday. Niko na maumivu sana. Sasa mkiendelea tu kwa maombi, ni hayo tu na mbarikiwe.
Amen.
Amen. Kwa jina la Yesu nafanya nini?
Apone.
Apone. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Msishangae sauti imeenda hapo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa neema. Mimi namrudishia Mungu shukurani, maana amenipigania, amenilinda, tujaona libaya lolote. Ametulinda kuanzia Monday mpaka leo, namrudishia shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Langu ningependa tu kuwaomba wakati ambapo wanasema tuombe, jaribu sana kuomba, maana haujui kile kilicho ndani mwako Mungu anataka utumie namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Langu ni kuwahimiza tu, kile kilicho ndani mwako itumie kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi. Nakumbuka tulikuwa tumeenda Embakasi, sio hii Friday, ilikuwa last Friday kwa mkesha. Tulienda kule, lakini wakati ambapo alikuwa anaita watu kuimba, Nikawa mimi nikakosa nafasi ya kuimba, nikahisi sana kichwa inaniuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo nikakuja nikajua kuna kitu ndani mwako ama kuna kitu ndani mwangu, wakati ambapo wanasema uitumie na unaikataa, kuna adabu unayopewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati ambapo unaambiwa imba, jaribu sana kuimba. Wakati ambapo unaambiwa omba, jaribu sana kuomba. Maana mimi ni mfano, mimi ni mfano. Nikiingia kanisani na nikose kuimba hata sekunde moja, nahisi kichwa kinaniuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuanzia sasa, ukiambiwa omba, ukiambiwa imba, chukua nafasi uimbe, mwabudu huyu Mungu, msifu. Sina mengi, ni hayo tu. Kwa majina ni Rose.
Kwamba
Tuombe.
Getsemani Yesu aliomba.
Kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda.
Yale mama.
Ajili yangu na yako, kampa nguvu akashinda.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama Yesu mwenyewe aliomba na ni mtoto wa Mungu, sembuse wewe usiombe?
Naomba.
Sembuse mimi nisiombe? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe na ni mtoto wa Mungu na anaomba. Sembuse wewe usiombe? Halo? Ni ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi mmoja wao ambaye amepitisha shukrani kwa amenipigania, ameniongoza kwa hii mwaka ianze. Sijaona shida yoyote. Tuna imani kuwa atanipigania huu mwaka. Naomba tu katika jina la
Amen. Wewe usipige makofi bwana. Amen. Mungu amempigania na bado naomba Mungu aendelee kumpigania na Mungu atampigania, atampigania. Amen. Ushuhuda kabla niingie kwa wageni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna tafsiri. Kema leta beta Kanana ibono kuta data. Bwana asifiwe.
Amen. Kwa majina anaitwa Kanana.
Sio na tafsiri.
Endelea.
Muthenya uria umwe imbonete Mwathani, Mwathani andiganirite.
Amen.
Mule yakuyanire ni nyumba yange.
Kwa wazima ni hayo tunambariki.
Amen.
Mpigie makofi. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ongea tu kwa lugha yako hiyo. Bwana asifiwe. Bora tukisema amen kumaanisha na iwe. Bora tu usitudanganye ati sasa ndio asifiwe Mungu. Danganya Mungu naye atakupiga kichapo. Amen. Bwana asifiwe. Nataka wakati wa wageni. Nataka kukaribisha wageni. Angalia sura ambayo umekaa nayo karibu. Kwani mzee development kwani ameenda wapi? Hiyo viti hapo watu wameenda wapi? Si kulikuwa na watu hapo? Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Umeangalia jirani yako? Unamjua? Mnajuana? Msema tu ukweli, mnajuana? Oh. Sawa, amen. Bwana asifiwe. Amen. Tusimame tukaribishe wageni. Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Wanasema kwamba Biblia ikisema kwamba imebarikiwa nyumba inayofanya nini? Inayokaribisha wageni.
Wageni.
Zote nyumba yetu ya leo pia si ibarikiwe.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mko tayari? Lucy, uko tayari? Amen. Mpigie makofi. Mama anajituma sana. Haya. Na hesabu moja, mbili, tatu, makofi, shangwe na vigelegele. Mgeni atakuwa amefika. Na tafadhali wamama muangalie.
Kama mgeni ni mama asikuja hapa peke yake. Kuja peke yake wa mama mtatoa faini. Wazee, kama mgeni ni mzee asikuja peke yake hapa. Akikuja peke yake hapa mtatoa faini. Watoto, kama mgeni ni mtoto, watoto mchangamuke. Kama mgeni kijana, youth mfanye hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko tayari? Ndio, kwa sababu hata vile ulikuja hapa, tulikuleta hapa mbele. Haukukuja wewe mwenyewe. Tulikuleta. Sasa pia leta huyo. Halo? Haya, are you ready?
Yes.
Mko tayari?
Yes.
Kanisa mko tayari?
Yes.
Mko tayari?
Yes.
Kanisa mko tayari?
Yes.
Stella mko tayari?
Yes.
Haya, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, watu shangwe, makofi. Piga makofi bwana mgeni kuja. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ndaanza kwa majina yangu, naitwa Mark Shaniz. Nikisema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nikisimama mahali hapa, mimi nashukuru, namrudishia Mungu shukurani kwa kunilinda kipindi mahali nimekuwa mpaka sasa nimefika mahali hapa. Mimi sio mgeni sana kwa wale wasionijua. Nimekuwa hapa kwa mwaka ijayo kuanzia mwezi wa 10 ukirudi nyuma tumekuwa na nyinyi. Lakini kuanzia mwezi wa 10 ukikuja mpaka saa hizi ninarudi tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninasema ya kwamba kweli nimeona uwepo wa Mungu ukinionekania maishani mwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukizidi kumuomba Mwenyezi Mungu, kweli Mungu anajibu maombi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunajaribu kupambana na matatizo, ugonjwa, tukikemea kweli Mungu atarudisha majibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sina mengi, ila nitasema tu tuzidi kuombeana na tuombeane mazuri, na ni hayo tu.
Amen. Simpige makofi jamani. Nani anajua Shaniz? Unajua Shaniz? Nani anajua Mark? Sasa huyo ndiye mke wa Mark. Amen. Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Piga makofi. Ah, tuketi sasa. Amen. Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda katika kipindi cha matangazo.
Yenye tungepiga hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu alipatikana hapa saa 8 usiku, tukashindwa kuelewa anataka nini, lakini vijana walichangamka na yeye mara mbili tatu, network yake ilikuwa imepotea na ikarudi ikakuwa sawa. Bwana asifiwe. Akawa amejisahau, sielewi ni kujisahau ama ni mmoja wa wale tulimuuliza juu swali ilikuwa tu, wewe nyinyi ndio mlikuja hapa kuiba vitu, si ndio? Unakuja unaiba vitu, sasa mnakuja kusurvey saa hii. Lakini akapata yake moja mbili tatu na akaenda. Akaenda akakaakaa, akasikia mitambo ikaanza tena, akarudi. Akakaa hapo penye Hilda hapo, akalia, akalia kwa uchungu sana. Tena akasimama akafanya nini? Akaenda. So nikawa najiuliza mtu kama huyu mwanaume mzuri, na wakati alikuja ilipatikana si mtu mwenye alikuwa amelewa, lakini alikuwa anasema anajua mtu mwenye anakaa kwa hii plot, sijui anaitwa nani. Wakati dada yangu alikuja akaenda akaita mzee pale. Niliona mzee pia akaweka kofi mbili tatu. Mliiba vitu kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Akashika masikio anavuruta. Naye sasa ubaya akamshinda kwa uzito. Bwana asifiwe.
Amen.
So mimi nashukuru kwa sababu kwao vijana ambao waliwatoa kamba ni usiku wa leo, Wacha Mungu akaweze kuwabariki. Amen.
Amen.
Hakika mlikuwa security mahali hapa kupitia kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So Mungu awabariki sana. Moja kwa moja tuende katika himizo letu la mchana wa leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ujumbe ambao nimepewa, Roho anaonya tuache maneno mengi tukastiki katika maombi na neno la Bwana. Bwana asifiwe. Punguza maneno sana katika nyumba ya Bwana. Mungu akutende mema. Lakini hajui ni nini ambacho kinamfanya akaende kutoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama wewe unaenda tu kutoa kanisani kwa sababu inatakikana kufanya nini? Kutoa. Kuna wewe kulingana na maisha yako ya Ukristo ama kulingana vile unajua kutoa ni nini? Nauliza swali, si umejifunza? Kutoa ni nini? Kwa nini unakuja kanisani na kwa nini unatoa sadaka? Nani ako na jibu kwa hiyo huko nyuma? Unajua kuna watu wanasema acha mimi niende kanisani, nataka niende nikae huko nyuma ndio maswali isinifikie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoa ni nini? Na kwa nini unatoa? Ah, hiyo hamjui. Swali la pili, kuna aina ngapi ya kutoa? Ngapi? Tatu. John anajua tatu. Na mwingine? Kwani nyinyi mnaenda kanisani kufanya? Kuna aina ngapi ya kutoa? Nitajie moja, John.
Ya kwanza ni sadaka za kawaida tu hizo ni tunatoa. Alafu kuna ile mavuno, ile sadaka mtu akishavuna anatoa. Alafu kuna hiyo tithe.
Alafu kuna hiyo tithe. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yote ni hiyo ndio pia nao unajua. Kuna mwingine ako na jibu tofauti. Hiyo ndio wewe unajua ama wewe uko na ingine? Bwana asifiwe.
Amen.
So in offering ama giving we have four types of giving. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna burnt offering, grain offering yenye nani amesema mavuno, kuna peace offering na kuna trespass offering. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hizi vitu vyote ni kutoa. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni kutoa upande wa sadaka ama ni kutoa upande wa madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ile wewe kulingana na vile Mungu amekutendea na akaweza kukubariki, ama kuna jambo ulikuwa unahitaji na Mungu ameweza kutenda. Wakati unabarikiwa kile ambacho Mungu ameweza kukubariki nacho, na ukakuja unataka kumtolea Mungu sadaka, hiyo ni sadaka gani? Hiyo ni sadaka ya shukrani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So una sacrifice kulingana na vile Mungu ameweza kukutendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna ile ambayo yani unatoa tu kama umefurahi kwa makuu ambayo Bwana ametenda. Bwana asifiwe.
Amen.
So ukijua hii aina za kutoa, hautakuwa na tashwishi ndani ya maisha yako kumtolea Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20. Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 35.
The book of Acts chapter 20 verse 35. The Bible says, I have shown you in all things that by working hard in this way we must help the weak, remembering the words that the Lord Jesus himself said, "There is more happiness in giving than in receiving."
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo tunajifunza upande wa kutoa sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko imetuambia katika kila jambo ama kazi yoyote ambayo unafanya ni vizuri kusaidia, na katika mambo yote ni vizuri kukumbuka kubariki kuliko kupokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Wakristo wengi tumepotelea katika hali ya kupokea. Hata wakati unakuja kanisani, wewe unakuja kanisani unataka Mungu akubariki, lakini wakati Mungu anakubariki ama anakutendea lile jambo, hakuna siku unakumbuka kuja kumtolea shukurani yako na kuambia Mungu asante kwa ile ama jambo ambalo nimelilia kwa muda mrefu. Hakika Bwana umeweza kutenda, nami ninatoa sadaka yangu hii ya shukurani. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami ninatoa hii sadaka yangu hii ya upendo, nami ninatoa sehemu yangu ya fungu la kumi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimewaambia kuna type ngapi ya offering? Type nne. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ndani ya kanisa, ndani ya huduma ama ndani ya kanisa, hekalu la Bwana, kuna type sita ya kujitoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ile ya kutoa sehemu ya kumi, hiyo sasa tuko ndani ya kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndani ya kanisa kuna kutoa sehemu ya kumi, na sehemu ya kumi ni nini? Ni kwa kile chochote ambacho Bwana ameweza kukubariki nacho. Bwana asifiwe. Unapata kwa wiki Mungu amekutendea. Mostly nimekuja kupata watu wengi huku wanafanya kazi na wanalipwa weekly. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wanapokulipa pesa ama mshahara wako unapopokea kila juma ama kila wiki, wewe unamkumbuka Mungu kwa sehemu yake ya kumi, 10% yake? Ni nani huwa anafanya hivyo kwa ukamilifu? Bwana asifiwe.
Amen.
Nani huwa anafanya hivyo? Hata unakuja unapata umelipwa kila wiki, lakini hata sadaka tu ya kumtolea Mungu, kwambia Mungu asante kwa sababu sikujua kama nitakula wiki mzima, umeniwezesha nimeweza kula, nikatoa sadaka tu nikaambia Mungu asante kwa ajili ya matoleo. Ninajipata nimeenda kununua chakula, nimefanya bajeti yangu mpaka nimemsahau Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaingia katika kanisa na tunaanza kulia, licha tunamwabudu Bwana, licha tunaomba kila wakati, lakini unapata shida bado zinatuandama. Unakuja unapata bado unalia wiki mzima. So Mungu anashinda kuelewa, huyu mtoto wangu ananitambua, anajua neno, ni mtu ambaye anaomba nami kwa huruma yangu ninambariki kwa kazi ya wiki, hata siku 3 kwa wiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unakuja unapokea pesa yako hata kama ni kidogo siku ya Jumamosi, lakini wakati unapata hiyo pesa yako unamsahau Mungu hata tu sadaka ya kutoa. Bwana asifiwe.
Amen.
So unakuja unapata kwa kulia kwetu na kuhangaika kwetu, sisi wenyewe binadamu tunachangia. Bwana asifiwe. Kwa ile kidogo Mungu ametuwezesha, hatutaki kumkumbuka Mungu. Kumbuka kwamba kama wakati Yesu alikuwa analisha wanafunzi ama watu 500 kwa samaki mbili na mikate mitano, angekuwa ni ako katika hali ya kidunia vile sisi tuko, tungesema hawa watu ni wengi sana, hii vitu hazitatosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa nini iliweza kutosha? Kwa sababu Mungu alikuwa mkamilifu kwa chochote ambacho kupitia licha Yesu Kristo alikuwa mwanawe. Lakini ukiangalia Yesu Kristo, vitu zote alikuwa anafanya, lazima alikuwa anamhusisha Mungu, anamshukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitoa hiyo vitu aliinua na kushukuru, si ndio? Lakini sisi wakati Mungu anatutendea, hatutaki kumtolea shukurani kwa sadaka ama kwa fungu la kumi. Sasa unakuja unapata, licha umepata pesa, unaenda kufanya mshahara, umeenda kufanya shopping kwa nyumba yako, lakini bado utalia wiki mzima. Sasa inafika mahali Mungu anajiuliza, huyu mtoto hata nimbariki, lakini hafanyi, hanikumbuki kwa kila kidogo ambacho nimeweza kumtendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna sadaka hii yenye mnasikia unasema sadaka ya kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukisoma maandiko inakwambia katika kila jambo lolote ambalo unafanya kanisani ni vizuri kumalizia na sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo watu wengi tunakosea sana. Unakuja unapata hata sisi ambao ni waombezi, Wakati tunaingia katika maombi ya kufunga, hata iwe kama ni siku moja, huwa tunamaliza na sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mnaingia katika ibada yenu ama yetu kama wamama, je, huwa tunamaliza na sadaka? Hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Tunajua sadaka ni siku ya Jumapili peke yake. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna pia first fruit. Bwana asifiwe.
Amen.
Na first fruit ni upande wa mavuno. Ni wangapi wamewahi mkumbuka Mungu kwa mavuno? Ukatoa mahindi nyumbani, umetoa kwa shamba yako, umeenda umeleta mboga zako ambazo ni za kwanza, ukamkumbuka Mungu kwa hiyo vitu ambavyo umetoa katika shamba lako, hata ndizi. Ni wangapi wao hawapati chakula kutoka nyumbani? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tumekuja tumepotelea, tunasema sisi ni watu wa town, hatuwezi toa mavuno. Nashukuru Mungu kwa watu ambao wanamkumbuka Mungu kwa mavuno, ile first fruit Mungu ambaye ameweza kuwatendea ama kuwabariki, wakatoa katika shamba lao. Bwana asifiwe.
Amen.
Type ingine ya kutoa inaitwa altar giving. Na kuna serving giving, kutumika kwa watu. Na hiyo ndio tumesoma hiyo Matendo ya Mitume mlango wa 20. Bwana asifiwe. Unaposimama kusaidia mtu, unaposimama kujitolea kufanya kazi katika nyumba ya Bwana, Bwana asifiwe. Pia nayo ni sadaka ambayo umetoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni sehemu fulani ya matoleo kulingana na kujitoa kwako. Lakini nimekuja kupata Wakristo wengi ama watu wengi wamesahau kumtolea Mungu. Unakuja unapata kama mimi Mungu amenitendea, si ndio? Ninakumbuka nikikuja ninunue hii pulpit, ninunue pulpit nilete kanisani. Alafu kwa pesa Mungu amenibariki nimenunua pulpit.
Amen.
So hiyo ndio kitu nimekuja kupata inafunga mtu. Hata kama utanunua kitu chochote kama kanisani, ni vizuri wakati unapata pesa zako kumbuka Mungu kwa sehemu ya fungu la kumi. Hiyo ndio security ya maisha yako. Kumbuka Mungu kwa sadaka zako ukifika kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kusema sitatoa kanisani kwa sababu nimenunua pulpit iko pale kanisani. Wacha kusema sitatoa sehemu ya fungu la kumi kwa sababu hiyo pesa ambayo unasema umenunua hii ama umenunua spika pale kanisani, hiyo si sehemu ya fungu la kumi. Hiyo ni sadaka ambayo umetoa tu ukaleta, utaka kubariki nyumba ya Bwana. Na kuna mambo inaweza ikainuka ama ikakupata, na kulingana na hiyo kujitoa kwako, vile ulijitoa pale kanisani, Mungu akakutetea na akakupigania. Lakini katika licha ya yote, tunaambia Mungu tuandike katika vitabu vya uzima. Unakuja unapata kitabu cha matoleo hauko ndani, kitabu cha hii sehemu ya kumi, fungu la kumi hauko ndani. Unajua kwamba fungu la kumi ndio security ya maisha yako. Utatoa vitu, lakini usipoitisha Mungu aachilie ulinzi kwa maisha yako, kwa kazi ya mikono yako, inakuwa ni kazi bure, kazi ambayo unafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
So wacha sisi wa Kristo tunapopatikana katika nyumba ya Bwana, wacha tuwe watu wa kutaka kubariki, tusiwe tu watu wa kupokea. Bwana asifiwe. Wewe unakuja unamlilia Mungu, mwingine amepatikana kanisani kwa sababu unakuja unapata mawimbi ni mengi, eh? Sasa wakati mawimbi yamekuwa mengi katika maisha yako, hapo ndipo unamkumbuka Mungu. Lakini wakati Mungu ameachilia baraka, amekutendea, unamsahau, unapotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini watu wengi wao wanaomba wanataka kazi, na Mungu kweli ni mwaminifu, anawabariki na kazi. Lakini wa Mungu akishakubariki na kazi, unaanza kupotea katika ibada, unaanza kupotea kwa programu za kanisa. Wakikuuliza unaweka kisingizio kuwa ni kazi. Na je, wakati unapata pesa hiyo kazi ambayo unaenda, je, unamkumbuka Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umetoka kazi, umetoka siku ya Jumapili hujapatikana kanisani, umeenda kazini, jua kwamba hiyo pesa ambayo unapata siku ya Jumapili, haijalishi utalipa kwa wikendi ama utalipa mwisho wa mwezi, chukua pesa ambayo kiwango yenye ulikuwa unalipa Jumapili. Kama siku moja unafanyia shilingi 700, hakikisha umekawa katikati, kwa sababu hiyo ndio malimbuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nani wao wanafanya hivyo? Siku ya Jumapili umeenda kazini, hiyo pesa ambayo umepata siku ya Jumapili, jua kwamba kuna malimbuko mahali pale. Ni vizuri kuchukua nusu ya hiyo pesa ugawane na Mungu. Ukuje wakati unakuja, toa malimbuko kwa ajili ya siku ya Jumapili ambayo ulienda. Lakini sisi hatufanyi hivyo. Bwana asifiwe. Ndio maana licha tunaomba, tunamuita Mungu, wachungaji wanatuwekelea mikono, lakini kuna mahali ambapo tunakosea. Bwana asifiwe. Nikuja nipate mimi kama mimi niko na kazi yangu, nimefungua kazi yangu siku ya Jumapili, sijakuja katika ibada kwa sababu nimeshikana, si ndio? Pesa ambazo ndapata hiyo siku ya Jumapili, takana nihakikishe nimegawana na Mungu katikati. Bwana asifiwe. Lakini unakuja unapata Wakristo wengi hatufanyi hivyo. So tunaweka hizo pesa, hizo malimbuko ambayo ingetaka nimtolee Mungu, ninaweka pamoja na zingine, naanza kukulana. So unakuja unapata, unaanza kupitia hali ngumu, unaanza kusema mimi nakumbuka tu wewe, mimi nakumbuka tu wakati nilimtolea Mungu kazi yangu iliisha. Mimi nakumbuka wakati nilimtolea Mungu mambo yangu ikaanza kuenda mrama. Ni kwa sababu gani? Ulichukua security ama sehemu ya malimbuko ukachanganya, ukachukua sadaka ya kuteketeza ukachanganya. Bwana asifiwe. So wakati unakuwa katika nyumba ya Bwana, jua ni vizuri kuwa mkamilifu katika hali yako ya matoleo, kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Tusifanye sisi wenyewe tunajiweka katika mzigo ambayo inakuja kutukula. Bwana asifiwe. Watu wengi tunaomba. Saa hii kuna mtu anatamani kujenga lakini hajajenga, na pesa huwa anapata. Wakati unapata pesa, unapata hizo pesa zinaisha. Kwa nini? Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hujai muhusisha Mungu kwa hiyo pesa ambayo unanunulia vitu za kujenga. Wakati umejipanga umepata pesa, hakikisha kitu cha kwanza, toa sehemu ukaambia Mungu, hii pesa ninataka kuchukua kwa sababu ya kujenga, na hii kiwango ya hii kujenga kuna pesa fulani kulingana na vile pesa zenye watakuwa nazo. Ukatoe sehemu fulani, ukakuja ukatoe kwa madhabahu, ukaambia Mungu, mimi natoa pesa kwa madhabahu, ninataka kujenga. Na utakuja unapata vitu zinaenda vizuri. Kuna watu unapata wako saini mabati walinunua, nafikanga mahali wanalemewa, wanauza hiyo mabati tena wanaanza moja. Kwa sababu gani? Mmekubali nzige kukula fedha zenu na baraka zenu. Bwana asifiwe. So tunapokuwa katika nyumba ya Bwana, wacha tuwe watu ambao tunataka kubariki, tusiwe watu wa kupokea tu. Bwana asifiwe. Wewe wakati unataka Mungu akutendee, na Mungu kweli ukitoka hapa ni mwaminifu anakutendea. Je, unamkumbuka Mungu kwa hiyo kazi yako? Mimi vile nafanya biashara yangu, wewe ambao unaenda kila siku, wewe ambao unaenda kwa mwezi. Nikuja nikapata mtu anapata kila wiki, lakini anangojea siku yenye atapata kazi ya mwisho wa mwezi ndiye atakumbuka Mungu. Hata kwa wiki, sisi wamama ambao hatuendi kazi, kuna pesa mume wako huwa anakuachia matumizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Huwezi niambia mimi vile niko mimi na mume wangu tuko pale kwa nyumba. Mimi nikitakana nikuwe na bahasha yangu ya fungu la 10, mume wangu pia akuwe na bahasha yake, si ndio? Kuna sehemu ambayo mume wako anakuachia hii pesa ni ya matumizi mchana. Lakini unapata sasa, kama mimi mama nitaenda ninunue chips nikuja, ama ninunue nyama nipike nikule. Kwa hiyo pesa ambayo nimeachiwa, si nitoe percentage tu kidogo niweke kwa bahasha, nisanye sanye, kufika Jumapili hautakuwa umefikisha pesa ya kumtolea Mungu. Unataka mume wako akupee sadaka siku ya Jumapili na anakuachianga pesa ya matumizi kwa nyumba. Akikupea pesa kwenda kununua chakula, kuna sehemu maitoa ni umepewa wewe, umepokea. Mume wako alipewa pale kazini, si ndio? Na akakuja amefika nayo kwa nyumba, akakupea pia wewe mke. Yeye atatoa kulingana na vile yeye amepokea. Lakini wakati amekupea wewe kama mke, enda nunua, fanya shopping. Wewe umepokea hizo pesa, sasa umezimiliki, si ndio? Wakati umezimiliki, umaifanya uamuzi, ukatoa sehemu fulani pia nao ukaweka. Bwana asifiwe. Tunakuja tunazikula zote, tunafika mahali tumbo zinaanza kutuuma. Tukianza kuomba nashindwa. Sababu gani? Tunakula. Hebu tusome Wagalatia 6 mstari wa Tujifunze, kuna vitabu mingi sana kuhusu maana wa kutoa. Tutaendelea kujifunza, wacha tusome hii.
Wagalatia mlango ni wa 6 mstari ni wa 7 hadi 8. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Amen. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia nini? Tusidanganyike kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Bwana asifiwe. Wewe unakuja kanisani unataka Mungu akutendee jambo fulani. Umetoa sadaka yako. Tuseme sasa mimi ninapata kazi, mshahara yangu ni shilingi 2,000 kila wiki ama kila siku. Kuna hiyo hata anafanya kwa siku anafanyia shilingi 1,200. Unakuja unapata sehemu ya fungu la 10 ama sehemu yako ya 10 unatoa pesa ngapi? Kwa shilingi 2,000 unatoa pesa ngapi?
200.
Wewe naongea na kanisa. Kwa shilingi 2,000 unatoa pesa ngapi?
200.
So na kwa hiyo shilingi 2,000 huwa ninatoa shilingi 200. Tunangoja tupate shilingi 10,000 ndio tutoe 200, si ndio? Si hivyo ndio huwa tunafanya? So tujue kwamba watu tunamdhihaki Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ujue kwamba Mungu hadanganyiki. Mchungaji akatuambia siku moja unapata shilingi 5,000, unapata shilingi 10,000, lakini wakati wa kutoa sehemu yako ya 10 unaweka ndani shilingi 100 ama shilingi 200 ama shilingi 50. Kama ulikuwa unapata hiyo shilingi 10,000, Mungu atakuja kupunguza hiyo mshahara, kazi itakuwa na changamoto, unakuja unapata umerudishiwa mshahara wako, umeanza kupata shilingi 2,000 kulingana na matoleo ulikuwa unatoa. So ni nani ambaye amedhihakiwa? Ni nani amejidanganya? Ni sisi wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
So kwa mambo yote ambayo tunafanya sisi wenyewe ndio tunajiletea laana. Na maandiko yametuambia utavuna kile ambacho unapanda. Vile wewe umepanda shilingi 200 utavuna, na Mungu naye atarudisha. Kama ni kazi itarudi chini, unaanza kupokea shilingi ngapi? 2,000 kulingana vile ulikuwa unajitoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuja unapata sasa, mimi nikitoa hiyo fungu la 10, sadaka sitatoa. Sadaka iko kando ama nitasema na fungu la 10? Iko kando. Na wewe wakati unatoa fungu la 10, wewe unatoa sadaka? Hapana. Bwana asifiwe. So tujiangalie mahali pale. Chochote ambacho utapanda hicho hicho ndio utavuna. Ukivuna kwa mwili ukipanda kwa mwili utavuna kwa mwili. Ukipanda kwa roho utavuna kwa roho. Kila wewe ulitoa ukiwa na ama ukiwa na shauku ndani ya moyo wako, kuwa natoa hii pesa imeniuma juu nilikuwa na target vitu nilikuwa nataka kununua, nitakana ninunue shilingi 3,000, si ndio? Lakini sasa kutoa 300 unaona kuwa umepunguza. So unaenda kumtolea Mungu na huku ndani mwako uko na tashwishi. Jua kwamba sasa unakuja unapata hiyo kazi inafanya nini? Inaisha. Vita inakuwa mingi kazini, kazi inakuja inarudi nyuma, wateja wanaanza kutoka kwako wakienda kwa jirani mwingine. Unaanza kusema ni kama huyu jirani mwingine anatumia madawa, lakini ni wewe mwenyewe ndio umejiroga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Ya kwa ile ambayo unapanda ukiwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
So unasikia anasema ukiwa unawazia mwenzako mabaya, jua kwamba ni wewe mwenyewe ndio unapanda. Bwana asifiwe. Unajiwazia yale. Haleluya. So tunapofika katika nyumba ya Bwana, waje tupande kwa roho. Toa kwa roho. Roho yako ikiwa na furaha, usitoe kama moyo wako umekunjamana. Bwana asifiwe. Kwa sababu unataka Mungu akaweza kubariki na akaweza kupanua kazi ya mikono yako na akaweza kuinua matoleo yako ama pesa zako pale kazini. Bwana asifiwe. So tunapomtolea Mungu, wacha tutoe kwa kumaanisha, tusitoe kwa kumdhihaki Mungu, usitoe kwa kujionyesha, usitoe kwa kutaka ukaonekane. Bwana asifiwe. Mwingine anatoa alafu sasa kitu ikikuja kutokea ama jambo likimpata, anaanza nilikuwa natoa pale, Nilikuwa natoa pale, lakini saa hii hawataki wewe ulikuwa unatolea Mungu ama ulikuwa unatolea kanisa? Ulikuwa unatolea mchungaji? Eh? Ukija kanisani wewe unatolea mchungaji ama unatolea Mungu? Unatolea Mungu. Lakini wakati unapata changamoto, mbona unaanzanga kudhihaki kanisa? Mbona unaanza kulalamika kwa ajili ya watumishi? Bwana asifiwe. Tusidanganyike. Bwana asifiwe. Tusimdhihaki Mungu. Wacha tunapoingia katika nyumba ya Bwana, tukapande katika roho na tutavuna katika roho. Bwana asifiwe. Ukipanda kwa moyo ambao uko sawa. Kuna mzee mmoja akatufunza tuko na stingy na stone na gani ingine sponge, si ndio? So wewe katika hali ya kutoa, jaribu kuwa kubondeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikuwa unatoa na moyo, yani unasukumwa, uko nayo lakini
Moyo wa chuma.
uko na moyo wa chuma wa mawe ambao hata uwezi, uko nayo lakini wakisimama wanasema sina, sina. Hiyo kwamba wakati utafika kuanza kubonda bonda, hiyo mawe itakuumiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa na moyo mnyofu wa kunyenyekea, utapokea baraka kwa unyofu. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa kunisikiza. I think ni hayo tu. Mungu akaweza kuwabariki. Tujiandae kwa ajili ya matoleo. Na kwa lugha ya wanadamu na malaika, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Sifai.
Sifai mbele za Bwana.
Toa kwa upendo kulingana vile Mungu ameweza kutendea. Sifai mbele za Bwana kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Sifai, sifai mbele za Bwana, sifai, sifai mbele za Bwana kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Nijaponena kwa lugha ya wanadamu na malaika, kama sina upendo. Wasimu till number ni kitu account number kabisa. Nijapotoa mali yangu na kuwalisha maskini, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Sifai, sifai mbele za Bwana, sifai, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Sifai, sifai mbele za Bwana, sifai, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo, mimi si kitu kabisa. Acha tuamini kwa ajili ya matoleo. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, nasema ni asante kwa ajili ya mchana wa leo. Baba, watoto wako wamesikia neno lako na wameweza kujipapaza, wameweza kutoa kwa kile ambacho umeweza kuwabariki nacho wiki mzima. Jehova, tunasema ni asante kwa ajili ya saka hizi, naziweka wakfu mbele zako Jehova. Baba, kila mmoja ametoa akiwa na lengo tofauti tofauti. Bwana mabwana, wacha ukaweze kutenda kulingana na mapenzi ya kila mmoja Bwana Yesu, tawala kila mmoja jinsi wanavyozidi kukutafuta Baba yangu, kazidi kuwatetea na kuwapigania kulingana na kujitoa wanakojitoa Bwana. Asante mfalme wa falme, kwa kuwa yeyote ambaye ametoa na hana kazi, Mungu wangu naenda kumwezesha anapata kazi. Yeyote ambaye ametoa akiwa mgonjwa, Baba anaenda kupokea uponyaji. Mwingine ni kwa ajili ya familia. Baba Yesu, kajidhirike na ukatende mema katika familia zetu. Tawala Ebeneza, Mungu wa Israeli. Kuna yule baba ambaye ametamani kutoa, lakini baba yangu hajawezeshwa. Ninaomba tu baraka juu ya maisha yake, fungulisha milango zake baba yangu, ili Mungu wa majeshi naye akaweza kutolewa wakati mwingine vile watu wengine wanavyotoa. Baba, utakapotenda utasema ni asante. Asante kwa kazi ambayo fedha hizi zitaenda Kufanya kwa ajili ya kujenga hekalu lako Bwana Yesu, barikisha na ukazitakaze, kwa kuwa ni Mungu mwaminifu Jehova, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Pigia Yesu.
Pigia mama makofi. Amen. Piga makofi tena. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Praise God.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Kanisa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ukikaa na jirani yako nasema amen, wekelea ngoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Kabla tujasonga kwa kipindi cha kumwabudu Mungu, kukaribisha neno, acha nikaweze kukaribisha dada wetu akaweze kutusalimu. Karibu dada Rose ukaweze kusalimia ibada. Pigia makofi.
Waliokalia madhabahu na washiriki wenzangu, nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Jambo. Nashukuru Mungu kwa uwezo amenileta mahali hapa. Nimekaa sana bila kufika, lakini kuanzia siku ya leo nitakuwa nafika.
Amen.
Ni misukosuko tu hapa na pale, lakini mzidi kuniombea.
Amen.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Amen, mpigie makofi. Nasema karibu na karibu te. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Mama ameniambia kuna kwaya. Wacha tukaribishe kwaya. Kwaya tukaribishie mnenaji. Bwana asifiwe. Amesimama ndio mnaanza kutembea tembea. Kuna mtoto anatembea tembea. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. Najua shetani anainukianga tu kwa kitu kimoja hivi. Anaweza kufanya tu kupitia kwa kitu kimoja ili ukose kusikiza hilo neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tu vile umesimama hivyo tujihoji tu ndani ya moyo kwa dakika moja tu kwa ajili ya neno, kwamba neno hilo likaweze kukuguza na likaweze kukuinua na kukujenga. Baba, ni katika jina la Yesu nakushukuru Ebeneza kwa ajili ya neno lako. Pokea sifa na utukufu Baba yangu. Wacha neno hilo Baba yangu liweze Bwana kunibariki na kunitetea na kuniguza. Neno hilo Baba yangu liweze Bwana kunitakasa, na sifa na utukufu liweze Bwana kukurudia. Asante kwa neema yako na fadhili zako, kwa sababu Yesu unastahili kuinuliwa. Ni katika jina la Yesu Kristo unastahili kuinuliwa. Asante Yesu. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo Ebeneza. Baba yangu, imewadia sana wakati Ebeneza, mnenaji Bwana, nataka Bwana kusimama. Mungu wa majeshi, naomba Bwana utulivu wakati huu Ebeneza. Yale ambayo Bwana ameyabeba, ambayo Bwana umeweza Bwana kumpatia. Wakati Bwana anatupatia Ebeneza, acha Bwana akiweze kutujenga na kutusimamisha. Tufungue masikio yetu ya ndani ili Bwana uweze kusikiliza neno lako. Tukikataa kila ngome yote Ebeneza, katika jina la Yesu ikiweze Bwana kushinda. Tutetee wakati huu Bwana, ukaweze Bwana kupigana nasi. Asante kwa neema yako na ushindi wako, ni katika jina la Yesu, na mtu aseme amen. Amen. Shout amen. Amen. Sasa sema amen. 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 Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka ufanye hivi. Nyorosha hivi mkono, nyorosha, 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 nyorosha. Nyorosha, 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 nyorosha. Fanya hivi, fanya hivi, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata Patrick atatuonyesha ya kufanya. Hello. Naona tu ni yeye peke yake ndiye ana stretch. Hao wazee, kwani wazee mko wapi?
Wamelala.
Wamama basi mtuonyeshe. Amen. Bwana asifiwe. Haya. Amen. Haya, fanya hivi. Leo nataka tuweke ile ya mvua. Tumengoja wale ambao wako huko nyuma, tumewangoja sana. Recho. Bwana asifiwe. Panua hiyo mikono kabisa. Hivyo. Haya. Hey, my brother Patrick Development. Bwana asifiwe. Usiniambie ni mzee unaniwekea hivi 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 mkono bwana. Hivyo. Haleluya. Haya, haya, haya. Twende, twende, twende. Weka maua. Weka maua, weka maua, weka maua, weka maua, weka maua, weka maua. Haya, zungusha hivi. Zungusha, zungusha. Haya, geukia jirani yako mzungushie. Mwambie wanafanyanga hivi, je, hajui kufanya? Ukishamuonyesha haya sasa simama wima.
Haya, mko tayari?
Yes.
Mko tayari? Unaweka ile moja ni ikuwe strong, sawa? Na tafadhali mtu asikosee. Ukikosea tutafanya hivyo mpaka che. Haya, uko tayari?
Yes.
Mko tayari?
Yes.
Mko tayari?
Yes.
Kanisa mko tayari?
Yes.
Mara ya kwanza mko tayari?
Yes.
Mara ya pili are you ready?
Yes.
Mara ya tatu?
Yes.
Haya, tuachilie, tuachilie, tuachilie moja. Tena twende, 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 twende mbili. Haya, twende, twende, twende tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salamia mwenzako kwa niaba yangu, mwambie umesalamiwa. Amen. Tuketi chini. Nitatangaza wakati nimemaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, pitisha salamu zangu. No. Anzia hapa. Salamia, no, katu. Salamia huyu. Na huyu asalamie hivi. Yende hivi. Na hivi. Yende hivi. Yende hivi. Tumaliza.
Rudieni tena.
Imefika wapi?
Hawajasalimiwa.
Wapi? Itakuja tu. Imefika wapi? Mary, chukua salamu zangu. Mahali imefikia.
Nipeleka alafu inaenda.
Nikwambie upeane, ndio? Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa siku ya leo. Ni siku yenye baraka Mungu ametujalia. Na hawa watoto tafadhali, sitaki watoto watembee watembee saa hii. Wako wapi wengine? Wewe bro. Tembee tembee. Nataka watu wakae chini watulie. Kuanzia Sunday nikipata mtoto nje nitakuwa na chapa kiboko. Akuja kushtakia. Bwana asifiwe. Kuanzia Sunday nikipata mtoto nje nitakuwa na chapa kiboko. Ukiona anakuja analia ujue kwamba kuna mtu amemtembelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tuko na mambo mengi. Licha ya kwamba tulikaa tukingoja stima. Baadaye kukaa kungoja Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So tulichelewa kuanza ibada. Tulikula break 40 minutes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuende kwa maandiko kwa haraka. Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12. Nani amepata? Baba, katika jina lako nasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Wewe ni wa ajabu, uinuliwe na uabudiwe. Na upokee sifa na utukufu kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja. Basi mbele yetu Mfalme, kuna mkate ambao umeshatuandalia. Naomba Mwenyezi Mungu, tunapoumega mkate huu Mfalme, iwe ya manufaa katika maisha yetu. Maisha yetu ya wokovu ibadilike, na Bwana tutembee katika njia zako ambazo zinapendeza. Asante Bwana, asante Masia kwa wote ambao wanasikiliza Jehova, kwa njia ya mtandao na kwa njia Mfalme Bwana ya kunitazamia. Mungu wa majeshi, naomba kibali kikashuke katika maisha ya kila mmoja. Na wewe ni Mungu mkuu unayetenda maajabu na miujiza. Wachilia uwepo na Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi katika jina lako Yesu, nami na hata kuomba.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Nani amepata Kiswahili?
Matendo ya Mitume 12 mstari ni wa kwanza, inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Fika hapo kwanza. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Huyu ni Herode Agripa. Maandiko nasema ya kwamba Herode Agripa wakati mmoja aliweza kushika na kuleta ghasia katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Herode Agripa aliweza kushika baadhi ya watu kanisani, alikuwa mtu wa furugu kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati alipokuwa anaeneza ufuruku, maandiko yanasema kwamba aliweza kumshika James na akaua James. Na wakati alipoua James, maandiko yanasema ya kwamba alipoua Yakobo ndugu yake Yohana, maandiko yanasema kwamba wale Wayahudi walifurahia sana. Bwana asifiwe. Walifurahia sana. Kwa hivyo wakati walifurahia, Herode Agripa akaona kwamba hawa watu wamefurahia kwa sababu nimeua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema kwamba wakati walipofurahia, Herode akapata nguvu ya kwamba kumbe naweza endeleza kizazi cha uasi dhidi ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema kwamba wakati wa Herode Agripa alieneza uvumi na kuchochea na kuleta vurugu ndani ya kanisa na kuvuruka wale ambao walikuwa wanahubiri, wale ambao walikuwa wameokoka. Maandiko inasemaje? Ya kwamba wakati alipoua Yakobo ndugu yake Yohana alifurahi, watu wakafurahia. So akaona ni vyema pia akaendelee na hiyo kizazi cha uaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakati Wayahudi walifurahia, aliweza kumshika Petero. Na wakati aliposhika Petero, maandiko yanasema kwamba aliweza kumpeleka ndani ya jela, alimtia gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomtia Petero gerezani, maandiko yanasema kwamba alimfungia kwa chumba cha nne, milango nne. Kumaanisha kama ni milango nne, Petero hawezi kutoroka ndani ya gereza. Kama ni mlango wa ndani, kitambo afike mlango wa pili atakuwa amekamatwa. Maandiko inaniambia kwamba wakati huo katika kila lango Herode Agripa aliweka walinzi wanne, ya kwamba Petero ni mtu mmoja, lakini amefungiwa katika chumba cha nne, milango nne na askari wanne kwa kila lango. Pigia Bwana Yesu makofi na useme amen.
Amen.
Kwa hiyo alipomweka Petero ndani, maandiko inasema kwamba alikuwa anangoja baada ya Pasaka. Umejua leo ni Palm Sunday kama hujui. Bwana asifiwe.
Amen.
Naweza kusema Petero alishikwa wakati kama na huu na akatiwa gerezani. Herode Agripa akangoja kwamba baada ya Pasaka akamtoe Petero nje aweze kumshtaki mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpango wa Herode Agripa alijua kwamba baada ya Pasaka nitamhukumu Petero mbele ya watu, mbele ya umati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inaniambia wakati Herode alikuwa anapanga mpango wa kumhukumu Petero, kanisa likasikia habari ya kwamba Petero ametiwa gerezani na Herode Agripa. Kanisa ilichukua mkondo mwingine. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Kanisa alikunyamaza, kanisa alikutulia, kwa sababu Petero alikuwa mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Walijua Petero alikuwa anahubiri Injili, Petero alikuwa anawasaidia. Kwa hiyo kanisa likapata habari ya kwamba Petero ameshikwa. Kanisa lilibadilisha njia ya kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako badilisha njia ya kuomba kwa msimu wa Pasaka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mpango wa Herode Agripa ilikuwa ya kwamba baada ya kutia Petero ndani ya gereza atamtoa Petero na kumshtaki mbele ya watu baada ya Pasaka. Lakini umejua nini kilipofanyika? Maombi ya Wakristo ambao walikuja pamoja kumwombea Petero ilibadilisha mpango wa Herode Agripa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kuomba ilibadilisha kila kitu ndani ya gereza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi ya kwamba wakati Herode Agripa anajipanga baada ya Pasaka akaweze kumhukumu Petero, kanisa likachukua nafasi ya kuomba kumwombea Petero, likaombea Petero. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi wanasema kwamba sindoki hapa kabla kitu hakijatendeka. Haleluya. Sitanyamaza hadi wakati maisha yangu itabadilika.
Amen.
Sitanyamaza hadi wakati familia yangu itabadilika. Sitanyamaza hadi wakati atakapopata kazi.
Amen.
Kanisa likaanza kuomba kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salamia mwenzako, mwambie maombi sio kwa kawaida. Mwambie extraordinary prayer.
Extraordinary prayer.
Hello? Hello?
Hello.
Maandiko inaniambia kwamba wakati kanisa iliendelea maombi ya kanisa, Mungu aliweza kupeleka malaika gerezani. Maombi yako inaweza kupeleka malaika gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati kanisa inaendelea kuomba, maandiko inasema kwamba ilikuwa usiku wa manane. Sema usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi kama hayo ilifanyika na Petro wakina Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Paulo, Barnaba usiku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa saa 9 mchana, kanisa lilikuwa limemaliza ibada, likaanza kuomba, linamwombea Petero. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo wakati malaika akaingia gerezani, akampiga Petero pavuni, akamwambia Petero, nyanyuka, amuka, nifate. Bwana Yesu asifiwe. Petero akaanza kufuata malaika, akafata malaika, akapita lango la kwanza, akapita lango la pili. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika lango la tatu, kumbuka walinzi wamelala, kuna watu wanalala wewe unapopita kwenye shida. Wewe kuna watu wanalala unapotolewa kwenye shida. Kuna watu wanalala wakati unainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inaniambia lango la nne, lango la nne, wakati walipofika mahali pale lilifunguka lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lango la nne lilifunguka lenyewe. Haleluya. Malaika akamtoa Petero nje. Hakutoa Petero nje na akamweka kwa mlango. Maandiko inasema malaika alipeleka Petero maili kadhaa mbali na mahali aliposhikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopelekwa umbali, malaika akamwacha Petero. Petero akafumbua macho, akapata yuko ndani ya gereza, akapata ako nje ya gereza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Petero wakati alipopata ufahamu, akajua kumbe Mungu alituma malaika gerezani akamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ninene moto siku ya leo, katika lango la nne ndani ambalo ulifungiwa, Mungu anatuma malaika akakuokoe katika mahali ambapo ulikuwa umezikwa. Mungu anatuma malaika akakufufue mahali ambapo ulikuwa umekufa katika wokovu. Mungu anatuma msaidizi akakutoe. Mipango ya Herode Agripa, Mungu akabadilisha. Nataka niseme leo hii, Mungu anabadilisha mawazo na akili ya mwanadamu, mipango ya maadui Mungu anabadilisha na kukutoa ndani ya gereza, kukutoa ndani ya changamoto, kukutoa ndani ya shida, kukutoa ndani ya mateso. Siku ya leo mipango inabadilishwa. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Umekuwa ukilia kila wakati, umekuwa ukihangaishwa kila wakati, kumbe umefungiwa katika chumba cha ndani. Lakini siku ya leo maandiko imeniambia nikwambie ya kwamba hata kama ulifungiwa katika chumba cha ndani, Mungu anatuma malaika akakutoa akakuokoa mahali pale. Mipango ya Herode alikuwa amepanga ya kwamba Petero akaweza kushtakiwa na uwawe, lakini Mungu akabadilisha akasema kwamba mtumishi wangu hatauawa, mtumishi wangu hatashtakiwa. Kuna mtu mahali hapa ndani na wewe hautashtakiwa. Kuna aibu alikuwa amekuwekea mbele yako, kuna aibu shetani na adui alikuwa amepanga, kuna aibu wachawi walikuwa wamepanga ya kwamba wakaweza kukuua, wakaweza ya kwamba kukuumiza, ukose kazi, uhangaike. Lakini siku ya leo mipango yao yote Mungu amebadilisha, mipango yao yote Mungu amebadilisha. Yale walikuwa wamekupangia Mungu amebadilisha. Kifo walikuwa wamekuwekea Mungu amekubadilisha. Aibu ambao walikuwa wamepanga mbele yako imebadilishwa. Walipanga kwamba hatufukuzwa kwa plot kwa sababu ulipi rent, lakini nataka nikuambie watashikwa na mshangao, kwa sababu Mungu anatuma msaidizi atakaye kushika mkono.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako, piga makofi na useme amen. Sema amen. Kuna watu walikuwa wanangojea ufutwe kazi wafurahie. Kuna watu wanangojea wewe uhangaike katika mjini. Nataka nikuambie ya kwamba wakati Herode Agripa alizania ya kwamba anaenda kumwaibisha Petero, hiyo ndio wakati Mungu aliaibisha Herode.
Amen.
Nataka nikuambie siku ya leo tarehe 29 ya kwamba yale watu wanakupangia ukapata aibu katika maisha yako, nataka nikuambie Mungu anabadilisha aibu ambayo iko mbele yako, haitatokea tena.
Amen.
Mungu amebadilisha mipango yao. Mipango ya maadui imebadilishwa na Mungu. Mipango ya waganga imebadilishwa na Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri na useme amen.
Amen.
Watu wanataka ukae vile wanataka ukae, lakini Mungu malengo yake sio wewe ukae vile unakaa.
Amen.
Kuna magonjwa unagonjeka, watu wanataka ukufe. Nataka nikuambia hautapata aibu mapema.
Amen.
Hautawacha watoto wako mapema.
Amen.
Hautawacha mume wako mapema.
Amen.
Hautawacha mke wako mapema.
Amen.
Yale watu walikuwa wanapanga katika maisha yako uteseke, ya kwamba Mungu anabadilisha, ya kwamba aibu ambayo ilikuwa imepangwa mbele yako, hiyo aibu Mungu anakutolea. Hiyo aibu Mungu anakutolea. Hiyo aibu Mungu anakutolea. Hiyo aibu Mungu anakutolea. Mama usijali, baba usijali, Yesu ni tegemeo lako. Yesu atakuokoa, Yesu atakuinua, Yesu atabadilisha mipango ya maadui na kuwa baraka kwa maisha yako.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi. Kanisa lilipoanza, endelea kuomba. Maandiko inaniambia wapendwa, Petero akafika katika lango. Ukumbuke ya kwamba haya ni haya maandiko inasema ya kwamba watu walikuwa wamekusanyika katika nyumba ya mama moja ambaye alikuwa anaitwa Maria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo walikuwa wanapanga wanaombea, na maandiko inaniambia ya kwamba kanisa likawasha moto wa maombi, likaanza kuomba kwa bidii. Nataka nikuambia leo hii, wewe ambao unateseka, ninakuombea kwa bidii ukatoke kwenye hiyo shida. Wewe ambaye unaumia ndani ya mwili wako, ninakuombea kwa bidii siku ya leo, Mungu akunasue kwenye hayo mateso, Mungu akunasue kwenye hiyo aibu, Mungu akunasue kwenye hiyo kifo, Mungu akunasue kwenye hayo magonjwa.
Mungu akunasue kwenye changamoto. Mungu akunasue kwenye mateso. Haleluya! Yesu, makofi mazuri. Watu wamepanga njama juu ya maisha yako. Wadui wamepanga maadui juu ya maisha yako. Watu wamepanga wewe ukauawe. Watu wamepanga wewe uteseke. Hayo sio malengo ya Jehova. Malengo ya Jehova inasema utaishi hadi siku zako zifike.
Amen.
Siku ya leo nataka tangaza mahali hapa. Yeyote ambaye alitangaziwa kifo, yeyote ambaye anatiwa gerezani, yeyote ambaye alitangaziwa ajali, yeyote ambaye alitangaziwa kuuawa, nataka nikuambie siku ya leo, hiyo mipango inabadilishwa, hiyo mipango inabadilishwa, hiyo mipango inabadilishwa, hiyo mipango inabadilishwa. Haleluya! Maandiko inaniambia wakati walikuwa katika nyumba ya Maria wakianza kuomba, kuna msichana mmoja, a young girl, jina lake alikuwa anaitwa Roda. Roda akasikia mtu anagonga mlango. Wakati alisikia mtu anagonga mlango, Roda alikuwa anajua sauti ya Petero. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka nikuambie, mimi kama mchungaji ninajua sauti yako. Unapogonga mlango, ninajua sauti yako. Mungu anajua sauti yako. Unapohangaishwa, unapoteswa, nitakuombea. Utatoka ndani ya kifo, utatoka ndani ya changamoto, utatoka ndani ya magonjwa, utatoka ndani ya mateso. Na siku ya nataka nitangaze mahali hapa, yeyote ambaye anapitia machangamoto kwenye ndoa yake, kwenye maisha yake, kwenye kazi yake, kwenye mwili wake, hizo changamoto tunaomba la kwamba ikuachilie, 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 ikuachilie hayo magonjwa, ikuachilie hayo mateso, ikuachilie, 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 funguliwa, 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 ewe mama, funguliwa kwenye mateso, ndani ya shida, funguliwa, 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 funguliwa. Haleluya!
Kwa jina la Yesu.
Oh my God. Roda akaenda kuambia, nimesikia sauti ya Petero. Petero anagonga mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walikuwa katika hiyo chumba wakaambia Roda, wewe umerukwa na akili. Roda, wewe umerukwa na akili. Roda akasema sijaruka na akili. Nataka nikwambie leo hii, Mungu anaenda kutenda jambo litashangaza maadui.
Amen.
Mungu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Nataka nikuambie hakuna hospitali utakapoenda. Hii ndio hospitali unapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Uko ndani ya hospitali unapona katika Yesu. Hospitali ya kiroho ndio hiyo sasa, ambayo ninakutunga sindano ya mashedo ulionayo, ninaitopa ndani, ninaitoa ndani ya mwili wako, naitoa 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 ndani ya mwili wako. Kuna watu mahali hapa katika manyumba zao zimebadilika na kuwa chemist ya madawa. Nataka niseme leo hii, hiyo madawa yote inatupwa nje, hiyo madawa yote ninaondoa, ninahamisha watu wako. Chemist ya madawa, duka la madawa kwa nyumba zetu, ninaondoa, natoa, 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 nahamisha hiyo madawa irudi mahali pake, mahali pastahili, irudi kwenye choo, kwenye choo, kwenye madaktari, hiyo madawa kwa nyumba yako, hiyo chemist, hiyo chemist, hiyo chemist, hiyo chemist, hiyo chemist, hiyo chemist.
Jina la Yesu.
Lazima umeze dawa ndio ulale.
Oh, yes.
Lazima umeze dawa ndio ukuwe sawa. Lazima umeze dawa ya presha. Lazima umeze dawa ya mauchungu katika mwili wako. Siku nataka nikuambie, Petero alitolewa ndani akapelekwa nje na malaika. Unatolewa ndani ya magonjwa, unapelekwa nje, unatolewa ndani ya magonjwa, unatolewa ndani ya changamoto, unatolewa ndani, unatolewa ndani, unatolewa ndani, unatolewa ndani. Wewe ambaye umeumia muda mrefu, wewe ambaye umedharauliwa muda mrefu, siku ya leo unatoka, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, achiliwe, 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 achiliwe.
Toka.
Oh. Petero alizania atakufia gerezani. Chumba ambacho Petero aliwekwa kilikuwa chumba cha ndani. Kuna watu mahali hapa wamefungiwa kichumba cha ndani na milango zimewekewa walinzi, monitoring spirit na kumonitor. Mahali popote unapotembea, mahali popote unapoenda, kuna roho ya kuchunguza ya kwamba umeenda hospitalini ama hujaenda. Kuna watu wanakuchunguza, unaenda ukiwa hospitalini ama uende. Wakiona unaenda hospitalini, wanaenda kuitana mkutano, wakisema akienda asirudi, kwa sababu magonjwa ulio nayo, hata wewe umekuumiza moyo, hata wewe umeteseka kwa sababu hauna kazi, umeumia katika familia yenu, watu wamekudharau siku na mchana, lakini siku ya leo kwa imani na nguvu ambazo Mungu amenipatia kwenye haya madhabahu, ninasimama kinyume mipango ya shetani, ninabadilisha, ninabadilisha, nabadilisha, nabadilisha, nabadilisha yale walisema juu ya maisha yako, yale walisema juu ya mwili wako, yale walisema juu ya ndoa yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Badilisha. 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 Badilisha.
Siku ya leo, siku ya leo, ninagonga, ninagonga, nagonga, na nyondo, nagonga, na nyondo, nagonga, na nyondo, ya magonjwa, nagonga, na nyondo, nagonga, na nyondo, nagonga, gonga, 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 gonga.
Badilisha. Yes.
Nataka muwe na imani mnapotoka mahali hapa.
Yes.
Imani yenyu wekeni kwa hii madhabahu.
Yes.
Mtakapoondoka mahali hapa kwenye haya madhabahu, watu watakuwa wamefunguliwa, watu watakuwa wanaimba wimbo Bwana Bwana.
Yes. Yes.
Maana leo Mungu anafungua mtu.
Yes.
Maana leo Mungu amenituma nikafungue mtu mahali hapa. Wewe ambaye umenyanyaswa, wewe ambaye umedharauliwa, wewe ambaye kazi inakusumbua, wewe ambaye umelagailiwa, siku ya leo ninabadilisha mipango ya shetani, mipango ya shetani.
Yes. Yes. Badilisha. Badilisha. Badilisha.
Ibilisi mkubwa aliyefukuzwa mbinguni amekuja duniani kutesa Wakristo, kuhangaisha Wakristo, amewapa magonjwa majina makubwa makubwa.
Badilisha. Yes. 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 Oh, yes.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, nainua mikono zangu kama kuhani, nanyamazisha sauti zote za magonjwa, nanyamazisha sauti za vifo, sauti za siku ya leo, nyamazisha, ondoa, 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 toa, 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 toa.
Yes. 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 Yes.
Oh. Kuna watu manyoka zinatembea kwenye tumbo zao.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu manyoka zinatembea kwenye tumbo zao.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu manyoka yanatembea kwenye tumbo zao.
Kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, monitoring spirit, naiteka nyara, naiteka nyara, naiteka nyara, naiteka nyara.
Yeah. Yeah. Eka. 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 Eka.
Nguvu zote za magonjwa, nguvu zote za magonjwa naziangusha, angusha, angusha,
Jina la Yesu. Angusha. Angusha. Angusha.
Angusha. Angusha. Kwa mamlaka.
Osha.
Angusha. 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 Oh my God. Oh Father. Kila nguvu zote za mapepo, kila nguvu zote za mifumo, kila nguvu zote za giza ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, siku ya leo napiga na nyundo, napiga na nyundo, napiga na nyundo, ninabomoa, nabomoa, nabomoa nguvu za mikimu, nguvu za mikimu, nabomoa, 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 nabomoa kila maroho, kila maroho linalokuandama na kurudia nyuma, kila maroho, kila maroho, kila maroho ndani yako, demonic power, demonic power, demonic power, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, demonic power, in the name of, in the name of, out, toka ndani, toka ndani yako, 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 in the name of Jesus, toka ndani yako, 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 funguliwa, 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 funguliwa,
Kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi unaweza.
Kila nguvu za giza, kila maroho za giza zimefunga watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Zile manyoka, ile manyoka zinazotembea ndani ya tumbo ya watu, ndani ya tumbo ya watu, yes, ndani ya tumbo ya watu, nashika la tumbo, nashika la tumbo, ninaboresha, ninaboresha maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo, ndani ya wamama, ndani ya wazee, toka, nenda, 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 toka ndani, toka ndani, nenda, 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 nenda,
Kwa jina la Yesu. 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 Yes. Kwa jina la Yesu.
Kila pepo la kutumwa na Kila pepo la kutumwa na Kila pepo la kutumwa na Ninaamurisha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninaamurisha. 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 Magonjwa. Ambayo pepo la magonjwa. Pepo la magonjwa. Pepo la magonjwa. Ndani ya tumbo. Ndani ya mwili. Naiamurisha. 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 Toka ndani. Wacha leo. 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 Wacha leo.
Yesu Kristo.
Oh my Father. Ninakuja kinyume na maroho ambazo zimeshika watu tumbo zao.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wengine Baba walikata tamaa, wakasema kwamba hawatawahi pona kwa sababu walikuwa wamefungiwa na shetani.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Lakini Bwana, kwa siku ya leo na mamlaka ambayo umenipa Jehova, ninatangaza Bwana majeshi, yeyote ambaye alikuwa amekata tamaa katika mwili wake Jehova, akajua ya magonjwa itamuua.
Yes. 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 Yes.
Siku ya leo, ewe Bwana, kule mbinguni Jehova, uko na spare part, uko na spare part, uko na vifaa, unaweza badilisha hata figo, unaweza weka figo mpya, unaweza weka unga upya. Siku ya leo ninatangaza, siku ya leo kwenye anga, badilisha, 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 badilisha.
Fungua baba yangu, fungua nyanya yangu, fungua uncle yangu, fungua uncle Gadi, fungua uncle Gadi, fungua baba yangu, fungua nyanya yangu, Baba, nifungue, nifungue, fungua familia yangu, fungua familia yangu, fungua tumbo langu,
Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Inua mikono, inua mikono zako. Inua mikono zako. Inua mikono zako. Inua mikono zako. Inua mikono. Watu wanapona. Watu wanapona.
fungua tumbo langu, fungua nyanya yangu, fungua nyanya yangu, fungua
Inua mikono zako. Inua mikono zako. Inua mikono zako. Inua mikono zako. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nitembelee. Nifungue. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
fungua nyanya yangu.
Watu wanapona. Watu wanapona. Inua mikono zako. Inua mikono zako. Inua mikono zako. Inua mikono zako. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Usiniwache. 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 Nifungue. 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 Yo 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 yo. Yo yo. Funguliwa. Funguliwa. Mara ya pili. Mara ya tatu.
You send me to be a servant, to declare and free them from demonic power, from demonic spirit, from the spirit of sorcery. Kwa wale wanaota ndoto za vifo, Baba, siku ya leo ninang'oa ndoto za vifo,
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
ndoto za vifo,
Kwa jina la Yesu.
ndoto za vifo, roho za vifo, siku ya leo
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
ndio moto, ndio moto, ndio moto, Inashuka, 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 Inakamata.
Moto. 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 Moto.
Fire. Kula moto, kula moto, kula moto. Enda. Wachukua. Enda. One, three, out. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Siku ya leo. Niweke huru. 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 Receive the power.